Ni Tessy, ni Young Dee, ni watu ambao tunajuana, lakini kwenye moja na mbili alivyonishirikisha kwenye hili jambo nimelichukulia uzito, kwa sababu mtu anapofanikisha kitu fulani alafu akahitaji support, labda akakualika, akakuona wa thamani. So uwaga mimi sio mtu wa kuwaangusha watu ambao wananialika kwenye hizi vitu, so nikaona ninatakiwa nije nimsupport.
Sawa sawa. Event nyingi ambazo tumeona wanapostiwa celebrities ukiwemo wewe, labda sometimes huwa hawatokei, lakini kama ulivyosema wewe pia, huu moyo waga unautoa wapi? Kwamba kuna sehemu labda unahisi kwamba nao utakuja kuwahitaji sana, ama ile au huwaga una deni kubwa sana kwao, kwa sababu kila event naonaga unatokea ambapo tunaona wamepostiwa tofauti na celebrities wengine.
Sio kwamba nawahitaji sana kwa sababu nishawahi kufanya kitu, nilishawahi kualika watu and kuna baadhi ya watu ambao hawakutokea and I know how it feels. So from there nikajifunza kwamba, kwa sababu hata mimi nilikuwa na hii tabia before, like mtu anakualika kwenye sehemu yake and siendi, you understand? Kwa hiyo nikajifunza kitu kwamba okay, unapokuwa umemwalika mtu ukitokea na usipotokea, how it feels. So nikajifunza, watu tunatakiwa tujifunze kutokana na makosa.
Sawa sawa.
Yeah.
Mbali na hilo, ni tabia gani nyingine ya mastaa ambayo huipendi?
Sijui, kila mtu ana tabia yake, tabia ni nyingi, so kila star ana tabia yake. Siwezi kusema hii sipendi, hizi zitakuwa nyingi, so sijui.
Okay, imekuwa ghafla sana kubadilisha muonekano, watu wameshangaa low cut ghafla. Nini kimekusukuma kufanya kitu kama hicho, kukata nywele zako?
I think kwanza nina miaka kama 6 sijawahi kukata nywele and kwenye maisha yangu nimepitia vitu vingi sana. Imefika time na yani imefika kwanza saizi najiona mwenyewe kwamba kuna vitu vimekuwa ndani yangu ambavyo sijawahi kuwa navyo. Pia nikahisi kwamba yani kuna kitu kipya kiko ndani yangu, natamani hata kwenye muonekano wangu nionekane mpya, so nikaona acha tu nikate nywele.
Nahisi kama unatamani kukisema hicho kitu kipi ambacho kimekusukuma kusema yes, huyu ni Tessy mpya.
Not yet, ila nitakisema.
Okay?
Yeah.
Sawa sawa. Ngoma moja ya Young Dee, kwa sababu leo ni siku yake ambayo unaikubali sana, labda huenda ilikufanya pia ukawa shabiki yake.
Ngoma nyingi nazikubali.
Okay?
Yeah.
Sawa, turudi mitandaoni bana Tessy. Ulizungumziwa sana juzi kati kuhusiana na zile picha zako ambazo zilitrend na hapa na pale za ule muonekano na nini. Kitu gani kingine ambacho sasa hivi ukikiona kwenye comments hutaki kabisa ukisikia mbali na hilo ambalo walikwambia kwamba unavaa kigodoro?
Actually mimi hakuna kitu ambacho kinaniumiza kwenye comment. Naweza niseme hivyo. Hakuna, lakini kitu ambacho napenda Watanzania au watu waelewe ni kwamba mi na maisha yangu mpaka kitu ambacho nimeamua kije mtandaoni ni kwamba nimeruhusu. So no matter what wewe utasema nini au fulani ataongea nini, mimi hakiwezi kuniletea madhara yoyote. As long as mwenyewe ndo niliamua kije mtandaoni, but it's fine. So mimi kwangu hakuna kitu chochote ambacho kinaniumiza.
Sawa sawa.
Yeah.
Maisha ya Tessy ya mtandaoni na maisha yake halisi yanakaribiana kwa asilimia ngapi?
90%. Yeah.
So tunachokiona pale ndivyo kilivyo pia. Zile za kuumizwa na mapenzi kupeleka vitu mtandaoni, wewe unachukuliaje pia mtu anapokuwa na maumizo akaenda kwa express?
I think mitandao ililetwa watu like kujumuika na watu ambao hatujuani. Yani mtandao kama Instagram ni sehemu ya watu kukutana, like mimi leo nitakutana na wewe hatujuani, lakini tutajuana kwenye likes, comments and hivyo. Lakini imekuja kuwa tofauti kidogo kwa sababu umekuwa ni mtandao mkubwa sana, watu wamekuwa kama like wanafanya biashara, inakuza watu and all that. Kwa hiyo mimi kuexpress vile ni kwamba sometimes nahitaji watu, yani sijui naiwekaje hii, lakini inafika hatua mtu huwezi kuficha kila kitu ndani ya moyo wako, you understand? And ukiona nimeposti hivyo ama nimeweka hivyo, ujue kuna kitu ambacho kimenigusa zaidi mpaka nimekiexpose, kwa sababu sio kila kitu ambacho nakiexpose. So yeah.
Kipindi gani ambacho uliumizwa sana kwenye mahusiano na hujakisahau mpaka leo?
Kipindi ambacho nimeumia sana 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 ni kipindi niko na baba mtoto wangu. Saizi haya yanakuwaga tu ni marudio.
Marudio.
Yeah.
Okay. Sasa hivi kuna misemo na minong'ono ya chini chini kwamba watu wanasema kama vile Aslay amedrop sana kimuziki. Watu wanasema huyu dogo amekosea wapi na nini. Wewe unaliona hilo kwamba Aslay sasa hivi muziki wake haujakaa katika ile Sana ambayo ilikuwepo mwanzoni ama ule mstari ambao ulikuwepo mwanzoni.
Mimi inaweza ikawa tofauti kwa sababu mimi na enjoy sana mziki wa baba mtoto wangu. Yaani nikisikiliza, yani na enjoy kuliko maelezo. So mimi ni kitu ambacho labda nimjibie yeye au nijibie kwa engo yangu mimi ambayo naiona. Kwanza mimi nikisikiza mziki wake na enjoy, ni kwamba naona kama katoa jana au katoa saizi asubuhi. Ila kwa kumjibia yeye naweza nikasema sometimes mtu unafika level unahisi kwamba nataka nipumzike kidogo au nahitaji muda wa kuja vingine, wa kuja kivingine, you understand? Kwa I think amechukua break ya kuja kivingine zaidi. Ninachoamini sana ni msanii bora kuliko wasanii wote. I think hata kama anajipanga atakuja vizuri zaidi.
Sawa sawa. Juzi kati ya Chibaba alimtetea akasema kwamba kuna watu wanamfanyia figisu figisu.
Yeah.
Katika maisha yako ambayo umekaa naye na experience, kuna kipindi ambacho aliwahi kukulalamikia labda kuna watu wanamzibia riziki yake katika muziki?
Hapana, hajawahi kwa sababu ana imani na imani yake I think ni kubwa sana. Riziki inatolewa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu akiamua kukupa hakuna wa kuziba. Yaani wengine wote huku sisi ni mbwembwe tu.
Lakini kuonana mnaonana ni kuhusiana na mtoto, kila kitu kiko fresh.
Yeah.
Eh?
Ah.
Lini tutegemee officially kwamba mnarudi bana? Wazazi hawaachani, si tushaweka.
No, sisi tumeachana ila hatuwezi kuacha kumwangalia mtoto wetu, lakini kwenye mahusiano I think yeah.
Umetajwa kujiamini sana kwamba mmeachana. Unataka kuniambia ni uko yani ndo yani kwamba umekubali kabisa kwamba haipo siku utakuja kushuhudia Tessy na Aslay wanarudiana?
Mi nimekubali kwa sababu niko na mahusiano ambayo naona yako strong, tunaenda mbele, tuna future and all that. Kwa hiyo si eti siwezi kukaa hapa tena kusema kwamba nitarudiana na baba mtoto wangu. No, mimi na yeye tuli play part yetu, tukaona kwamba hatuwezi, tukaamua kuyabwaga manyanga, tuka move on, so that's it. Mi saizi naangalia future na mtu ambaye niko naye.
Ni nani labda tumfahamu leo official?
Mtamjua jamani, muda bado.
Lini sasa?
Very soon.
Msanii na yeye?
No.
Stori zilizopo ni kuwa Tessy anatoka na Freddy Vunjabei. Is it true?
No.
Mimi ndo nilikuwa nasubiri umtaje.
No.
Mimi ni mmoja watu ambao tulisafiri na tukaenda Arusha na niliona ule ukaribu ambao mlikuwa nao na watu na hata comments za watu kwenye mitandao na nini kuwa Tessy na Freddy labda wako pamoja na nini. Hapo unatukatalia mama yangu.
Actually ukifuatilia Fred yuko karibu na kila mtu. Hicho kitu hakipingwi, hata ukiangalia some clips, videos ambazo zinakuja mtandaoni. Fred ni mtu ambaye yupo karibu na kila mtu. Kwanza ni mtu ambaye hata wewe leo akikukuta ukaongea naye ukamwelezea kwamba nina kitu. Yaani ni mtu ambaye yuko amejichanganya sana, yani ni kwamba anaongea na kila mtu, anamsaidia kila mtu, sio kifedha tu, hata kimawazo na nini na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye anavifanya sana, sio kwangu tu. Lakini kwa kuwa watu walishaeka doubt, wameona kwamba Tessy yukogi karibu na Vunja Bei. Not true. He's my brother, he's my friend. Yeah.
Haijawahi kukuharibia kwa namna yoyote no scandal,
Kuniharibia like.
labda mahusiano yako au watu wa karibu kuzungumzia vibaya?
Jamani, mimi mpenzi wangu ananiamini kwa sababu ananijua. Yes, ananijua sana.
Mna muda gani naye mpaka anakujua hivyo?
Tuna miaka 2 sasa.